Poa poa poa, mzuka.
Kwa vizuri kabisa. Bwana, ile goli la Skudu Makudubela, of course amekosa mechi nyingi sana. Kwa tuanzie hapo, unamzungumziaje Skudu Makudubela? Baada ya leo kwanza.
Skudu, unajua Skudu ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho kilikuwa kina miss upande wetu sisi ni rotation. Nafikiri kulingana na ugumu wa mechi ambazo zilikuwepo. Leo Yanga tulichukulia hii mechi kama sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 20. Hatukuchukulia kama ni game ambayo tunakuja kucheza kupambana, sio mechi, hapana. Hata mashabiki, akili zetu, wachezaji walikuwa wanaingia kama sehemu ya kufanya mazoezi na ya kuangalia njia gani tunaweza tukafanya kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Medeama tarehe 20. Kwa hiyo haikuwa mechi upande wetu, ilikuwa ni sehemu ya maandalizi. Mtibwa ana hali mbaya sana. Kama Yanga tungepanga kile kikosi chenyewe kabisa, sawa, lakini namna kikosi kilivyopangwa, huku angekaa yao yao, huku akae Lomalisa, alafu pale katikati iwe vile, alafu Pacome anaanza, Aucho labda kama angekuwa hana adhabu ndo unamweka pale kati,
Chenyewe kabisa. Lakini chenyewe kile wachezaji wengi wange kabisa.
nyasi zingewaka moto. Yeah, tungeweza kuwafunga hata goli 7.
Sawa tu, hii mechi ni maandalizi pia kuelekea kwenye mchezo wenu wa siku ya Jumatano. So far umeona mechi moja, lakini pia mechi ambayo mlicheza. Unaona mna nafasi gani kwenye michuano ya klabu bingwa?
Klabu bingwa nafasi ya Yanga sisi ni kubwa kwa sababu hatujacheza mechi nyingi nyumbani kwetu, tumecheza mchezo mmoja. Nafikiri taswira na matumaini yanakwenda kubebwa na huu mchezo dhidi ya Medeama. Hapo wananchi, mashabiki wa Yanga wajue kabisa kama game ya maamuzi upande wetu ni hii hapa, kwa sababu tunahitaji alama tatu muhimu sana ambazo zitatufanya tufikishe alama 5 kwenye kundi letu, na itakuwa sehemu nzuri kwa sababu hatujui matokeo ya wale wenzetu ambao wanakwenda kucheza kati ya CR Belouizdad na Al Ahly. Wao watamalizaje mchezo wao wa kule utakaopigwa Algeria, mji wa Algiers. Kwa hiyo sisi maombi yetu kwanza ni sisi wenyewe tushinde, alafu matokeo ya wengine hatuwezi kuyafuatilia. Sisi Mavala kundi letu ni gumu sana, ambalo ukiangalia kundi letu lina timu ambayo inawakilisha klabu bingwa dunia, ambapo Al Ahly tumetoka naye suluhu goli 1-1 uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Al Ahly amekwenda kumfunga Al Ittihad ya pale Saudi Arabia goli 3-1. Sasa unaweza ukaangalia sisi tuko sehemu gani. Kwa maana hiyo ukiangalia uzito wa timu ya Yanga na uzito wa Ittihad, Al Ittihad wale wana wachezaji wengi, wakina Fabinho, wakina Romarinho, wakina N'Golo Kante wako pale. Kwa hiyo hiyo ni timu moja ambayo inapatikana kwenye kundi letu. Timu nyingine ni Medeama ambayo iko vizuri, sio timu mbaya. Ukiangalia CR Belouizdad ni timu nzuri. Kwa hiyo tuko kwenye kundi gumu ambalo alihitaji kupoteza alama nyumbani kwa timu zingine. Tumekubali kupoteza alama 2 dhidi ya Al Ahly kulingana na level kuwa sawa, lakini hatutokubali dhidi ya Medeama kupoteza alama 3. Ndio maana tumejiandaa vizuri leo dhidi ya hawa Mtibwa Sugar. Tumetrain vizuri, kwa hiyo tunataka mechi hiyo siku ya tarehe 20.
Sawa, umewatazama Gift Fred, mmoja wa wachezaji ambao pia alikuwa hapata nafasi sana. Gift Fred pia mambo amezungumza mengi, mengi sana. Nadhani hata kocha kwenye press alizungumza. Umemzungumziaje kwa dakika chache ambazo umemuona?
Gift ni mchezaji mzuri. Makudubela ni mchezaji mzuri. Shida ya kwenye timu yetu ilikuwa ni kwenye upangaji wa kikosi na rotation ya kikosi na mifumo. Unajua, nimeangalia mechi mbili Mavala, ni ngumu sana kuchezesha winga kwenye mifumo ya Gamondi pindi anapoamua kucheza na viungo wengi. Unaona anaanza na mabeki watatu wakati, alafu mabeki wa pembeni wanakuwa wawili. Ushanielewa? Viungo ambao anawatumia, anamtumia Aucho, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli. Ushanielewa? Alafu una Steka pale mbele. Sasa ni ngumu sana kuchezesha mawinga kwenye mfumo huo. Ndio maana hawapati nafasi, lakini kelele zikawa nyingi, kocha afanye rotation. Bahati nzuri kocha wetu sio kocha mbishi, alisema hata kwenye press mlimsikia. Leo amefanya rotation kubwa kabisa. Nafikiri wananchi leo wametoka na fly, wamemuona Faridi Musa, wamemuona Salum Abubakar Shoboy, mimi mwenyewe nimefurahi sana.
Bakia Mkude tu.
Mkude pia alikuwepo kwenye benchi hajacheza. Naye muda wake utafika atacheza. Makudubela ameonyesha kile kitu ambacho anacho, amefunga goli. Kwa hiyo niseme mwalimu mimi Pongeza benchi la ufundi na wapongeza, lakini pia wachezaji waliopewa nafasi wameonyesha uzito wa timu, wameonyesha uzito wa jezi ya Yanga ukivaa ukiaminiwa kwenda kiwanjani. Kwa hiyo tumefurahi, mashabiki wote tumefurahi, tuko naomba wachezaji wetu wacheze, wengi wamecheza wakina Fredi, kwa hiyo tuko na furaha kubwa.
Sasa unatamani nini kwenye klabu bingwa mwakani?
Klabu bingwa sisi mbona tumemaliza malengo yetu? Yaani mimi sitamani kitu chochote kwenye klabu bingwa kwa sababu nitatamani nini? Sisi malengo yetu kila mtu anajua.
Let's say mmetolewa kwenye kufika hatua ya robo finali.
Sisi Mavala malengo yetu, nisikize vizuri. Sisi malengo yetu Yanga ilikuwa mwanzo kabisa, hata Ally Kamwe alisema jamani, wote si mashabiki tuko nasema lengo la Yanga msimu ni kufika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Lengo lingine la Yanga ni kuchukua FA, Azam Sports Federation. Lengo lingine ni kuchukua ubingwa NBC Premier League. Kwa hiyo lengo la kwanza sisi tumeingia hatua ya makundi. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sisi nikwambie katika hatua ya makundi hatuna cha kupoteza. Tuingie robo, tusiingie robo, lengo letu ilikuwa ni kuqualify kwenye hatua ambayo tulishindwa kuingia kwa miaka karibia 25 kama sikosei. Kutoka mwaka 1998 ndo tuliingia kwenye hatua ya makundi, na msimu huu tukasema hatukubali, timu imeingia, tumelizika. Kwa hiyo kama tukienda robo ni bonus, kama tukienda nusu, lakini tukienda robo tunabadilika roho. Tunataka kombe lile. Kwa sababu sisi tuna uwezo mkubwa. Tunaenda kama sio watu ambao hatuna cha kupoteza, lakini tukipata nafasi ni finali.
Bana, sisi tukushukuru na unakuja Jumanne kwenye mechi?
Nipo kwa uwezo wa Mungu, lakini kama akipenda niamke salama, nitakuwepo.
Kwenye mechi ya Simba dhidi ya Wydad.
Ya Simba na nani?
Au una taarifa?
Mimi mechi, unajua mimi mechi za Simba siangaliagi, nisikufiche, huwa siangalii kwenye TV mara chache. Sasa inategemeana kama game Uingereza hamna. Lakini kama kuna game Ulaya na huwa naangalia mpira wa Ulaya, siwezi kuangalia game ya Simba kwa sababu Simba mimi wamewahi kunifanyia vurugu na walani mpaka leo. Wamewahi kunifanyia vurugu kisa timu yao imefanya vibaya. Kwa hiyo huwa sipendi kuwafuatilia. Alafu mimi napenda mpira mzuri. Yaani natoka kuangalia mpira wa Gamondi nikaangalia mpira la ovyo ile iliyochezwa Uhuru.
Hapo.
Poa.